Habari gani?
Salama sana Gidi, habari yako?
Salama sana. Na link yako umerekebisha?
Ya, nimerekebisha. Mwanzoni nilikuwa nikitumia laptop, sasa nimerudi kwa simu.
Ah, simu ni sawa. Ungependa kuongea na nani?
Ya, ningependa kuongea na Wakio.
Wakio. Wakio ndio huyu hapa. Wakio, Wakio, weka kamera vizuri ili tukuone. Katikati, songesha tena. Haya, ongea na Wakio, yuko hapa.
Wakio, habari gani?
Mzuri sana Jaymo.
Salama sana. Wakio, mimi nimeingia hapa nikitafuta mwanamke mwenye tutaanza naye maisha leading to marriage. So nimeona wewe utanifaa endapo kama tukikubaliana kwa hilo. Mimi sioni shida, umri wako unaendana kama venye nilikuwa natafuta, na endapo kama tukikubaliana basi tutaongea mengi zaidi, though nimependa venye uko. Nikisema nakupenda nitakuwa nasema uongo, nimelike venye uko, so nitaendelea kukupenda endapo kama tukikubaliana na tukiongea zaidi inbox. But kwa sasa ningependa uniambie kama ungependa nini haswa kwa mwanaume, kwa sababu sitaki labda kesho au kesho kutwa turudi tena kwa Gidi tulete complaints kama venye wenzetu wanarudi na kusema kwamba wamekosana kwa hewa.
Kwanza kabisa Jaymo, una miaka mingapi?
Mimi niko 27, sitaki nikudanganye.
Kwanza kitu ningependa kwa mwanamume mwenye nataka mimi, kama nilivyosema from 26 to and above, hiyo hapo kufikia hapo haina shida.
Mhm, mhm,
Then ningependa mtu God fearing, mtu mwenye anajielewa, anajua chenye anamaanisha ama chenye anakiongea kinatoka ndani ya moyo wake.
mhm, mhm. Yeah, ndio.
Si ati umekuja hapa unaongea hivi but ndani yani umekuja ka somewhere, yani mtu kaa joka kitu kaa hiyo.
Yeah, that's why hata majoka wenyewe wakishaingia Gidi huwa anawatoa, na mimi sipendi niwe joka upande wangu, kwa sababu ninajua ni nini nimefuata, na nisingependa niwe kati ya wanaohangaika kutafuta vitu zenye haziwezi kupatikana on time. So mimi nimependa wewe, that's why nimemwambia Gidi anipatie wewe tuongee, na sidhani kama kuna chengine chenye labda pengine kitani convince ama kitanifanya niende kwa mwingine. Kama nikikosa wewe, basi mimi hapa kwa show nitabaki tu nikiangalia kando na sitawahi ingia tena kusumbua Gidi hapa. Juu natafuta mwanamke mwenye tutaanza naye maisha na tutaendelea tukijua kwamba tutalisukuma vipi gurudumu la maisha, tutapanga aje mipangilio, kwa sababu once tukishaoana tutajua kitu chenye tunafuata kitafuata ni kuangalia ni jinsi gani tutaendeleza maisha yetu na tujue baada ya kuwa ya kama miaka kadhaa tutakuwa tumefikia malengo gani, kwa sababu maisha ni malengo, si kuoana tu kwa kuwa tumeoana basi. Kama ni kuoana na kuoana basi hata wanyama pia hupendana na wakazalishana tu watoto wakijua kwamba wao ni wanazalishana, hawapendani na kuishi pamoja. Lakini mimi nataka mwanamke mwenye tutaishi pamoja, tutengeneze familia iliyo bora, si bora familia, na tupange mipango ya baadaye, kwa sababu tunaijua leo yetu, lakini kesho yetu hatuijui.
Kufikia hapo nimekuelewa na nimekuelewa ni nini wamaanisha.
Mhm.
Maybe una mtoto ama ushai kuoa.
Ya, si kwamba eti ni kudanganye, nilishawahi kuwa na mwanamke na by the way alienda na nikamwacha akiwa na mtoto mmoja, na sio kwamba eti mtoto nilimwacha, ninamhudumia mpaka leo juu nisingependa hata kama mwanamke tulishakosana na yeye, lakini mtoto wangu siwezi nikaacha hivi hivi. Hiyo ni damu yangu na ni baraka kutoka kwa Mungu, siwezi nikaitupa.
So na mwanamke huwa mna connection bado mnaongea kufikia sasa?
Kulingana na matumizi ya mtoto.
So mtoto yuko na mama bado haujamchukua?
Yes. Yes, kwa sababu bado ni mdogo.
Na uko Kenya ama uko wapi?
Mimi niko Kenya, hususan Pwani, niko Kilifi County 003, Kilifi Town maeneo ndo niko.
Okay, sawa sawa. Acha tuachie Gidi hapo.
Haya, Wakio, umeonaje? Kuna dalili kwamba ungependa kujaribu ama kuna tashwishi kidogo? Na Jemo,
Yes.
kwanza wacha nikuulize kabla Wakio atoe uamuzi. Kuna shabiki amesema hapa kwa comments kwamba ulimewahi kuwa kwa hii show na ulisema uko majuu.
Yeah. Ah, no, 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 sijawahi kuwa kwa hii show sure.
Unajua
Naishi tu nikiwatch kwa sababu hata hapa kando niko na laptop lakini nimeizima kwa sababu kutoka uanze hii kipindi sure, huwa naingia karibu kila siku, hata nikiwa wapi huwa nahakikisha on time huwa niko.
Lakini unajua tuko na records za show zote, tuko na video za show zote. Kwa hivyo hata ikiwa utasema maneno tofauti, watu wanaweza rudi kwa hizo clips ziko kwa YouTube na tunaweza kuangalia.
Okay, wacha tu waingie.
Kwa sababu nimeuliza tu kwa sababu ni shabiki mmoja ameuliza pale, so ilikuwa ni muhimu niweze kuuliza kabla nipate hiyo afanye uamuzi.
Yeah.
Kwa hivyo unasema uko hapa nchini Kenya eh?
Niko hapa nchini Kenya, Kilifi County, maeneo ya Pwani.
Mhm.
Yeah.
Haya, Wakio tayari umemsikiza, unaonaje, umeridhika ama bado?
Gidi kwa sasa hivi acha tujaribu tuone venye itakuwa.
Wow. Kwa hivyo unatupatia fire ya pili eh?
Yeah.
Fire imeingia. Haya, kwa hivyo tafadhali Jemo, tupatie profile yako ili Wakio waingie pale aweze kuongea na wewe.
Yeah, hii jina ni ya YouTube, so kwa Facebook natumia Festus
Tupatie Festus nani?
Karisa.
Festus Karisa eh?
Yes.
Okay.
Okay.
Wakio umeipata?
Yeah, Festus Karisa.
Yes.
Festus Karisa. Kwa hivyo waweza kuingia pale. Na profile ambayo umeweka ni gani?
Nimeweka tu picha yangu.
Mhm.
Yeah, nimeketi tu.
Kwa hivyo akiingia pale atakuona eh?
Yeah.
Wow. Pongezi. Haya, tafadhali ingieni kwa inbox mwanze kuongea. Hiyo ni fire ya pili tumepewa pale. Kwa hivyo ningependa kuona pale kwa comment section fire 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 fire, moto iwake. Nashukuru sana, nashukuru sana. Wacha niweke comments wale ambao tayari wanaingia pale. Ray Toi anasema fire, asante sana. Nancy Rehema anasema Wakio hawa Kilifi wana ai, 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 ai. Hii ni mambo gani unaweka kwa show jamani? Ah? Okay, Jemo anasema was so real, real to Wakio. Okay, asante sana. Alafu Nancy anasema congratulations, asante sana. Alafu Philip Mukiti anasema cheza kama wewe, pia anaweka fire hapo. Suzy Suzana anasema anaweka fire yake hapo. Kabianga Edwin pia anaweka fire yake hapo. Alafu ni nani? Young Kalicha kama kawaida yuko kwa show. 003 Kilifi ndio inabakisha eh? Grace Karaja anasema hivyo. Alafu nani? Martha Nyamai pia anasema fire. Alafu Rose na Mianya pia anasema fire. Alafu nani mwingine tena? Huyu anaitwa David Ndubi pia anasema kwa mpigo ni fire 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 fire. Pongezi kwa wawili na tunawatakia kila laheri. Kama kawaida, narudisha Rehema aweze kuzungumzia hiyo fire. Rehema, habari gani?
Mzuri. By the way, imeenda vizuri sana. Alafu leo umegundua kitu.
Eh.
Faya yote mbili imeenda Kilifi.
Ah, yule wa kwanza pia alikuwa anatoka Kilifi. We.
Yeah.
Hawa jamaa wa Kilifi wamekuja na fujo kwa show leo eh?
Wamekuja na vishindo eh. Faya yote mbili imeenda Kilifi.
Eh?
Nampongeza sana. By the way, wameongea vizuri.
Mm.
Hata huyu kijana amejieleza vizuri vizuri vizuri. Sometimes nilikuwa namwangalia naona kama ana joke, kama ni joka, lakini anarudi analeta convincing tone.
Mm.
Unaona? Hivyo ndio mwanamke ukuwa confused, anaconfusiwa na maneno tu.
Mm.
Unaona Wakio kuna mahali alikuwa anamwangalia na anamsikiza kwa makini, Huyu jamaa naye anagundua ameteleza kiasi, anarudi haraka, anarekebisha maneno na analeta maneno vizuri.
Anamtu.
Yaani ameongea vizuri hata kuhusu masuala ya mtoto vile ameongea, nimempongeza sana. Kama bado anashughulikia mtoto wake, hivyo ndio tunataka. Hatutaki mtoto aumie, either mumeachana na mtu, umeachana na mama ama umeachana na bwana yako, lakini huku mtoto, you can never divorce a child.
Wow. Robert, Boychild leo is overperforming, overperforming.
No.
Boychild leo ako sawa.
0 0 0 0 0 3 leo wameamua ni kwa pigo. Mi nimekuwa nikitumiwa message hapa nikaambiwa Rehema kesho anavaa sexy ya wanawake. Sexy ya wanaume itakuwa nini?
Hiyo show ya oh,
Ninajaribu kufikiria sana. Eh?
Ai, hiyo watu wameongojea sana, hivyo naweza nikapostpone.
Alafu Rehema, sijui kama unaona Rehema kwa comment ni women rep, Rehema for women rep, Rehema for women.
kama
Sijui kama ataangalia upande huo mwingine. Alafu ningependa sana kupongeza Felix. Huyo jamaa alisema Felix Wakio alikuwa kwa hii show. It's another guy almost like Felix, lakini si yeye.
Oh, umeconfirm.
Nimechunguza.
Umechunguza eh?
Mi huwa VAR sana.
Pia umeenda VR haraka haraka.
Si yeye. Ukiangalia vile Felix alikuwa anaongea, he was so real. Vile aliongea tu akajisema kwanza pahali ametoka na ni nini anafanya na vile amekuwa. You see a real person. Ile kitu nilifurahi sana ni akiwa real. Huyo Wakio alikuwa msichana anaonekana a very real, because hata mimi vile Wakio ananyamaza nilikuwa nafikiria hata uliza maswali pertinent kama mambo ya mtoto, uhusiano ya mama na baba na vile wanasaidia mtoto, but that didn't dissuade her from accepting Felix.